Kosa Langu sehemu ya tatu. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Kosa Langu, simulizi iliyojaa visa na mikasa, simulizi inayoelezea maisha halisi wanaopitia baadhi ya watu katika jamii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Ima anaendelea kutueleza kisa cha kosa lake. Ni kipi ambacho alikifanya Ima mpaka akajutia kosa lake? Twende naye sambamba. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo kulikuwa na mzozo baina ya Ima pamoja na mke wake Mariam au Mama Karen. Ni baada ya Ima kufika nyumbani na kukuta mke wake Mariam ameandaa chakula kizuri, wakati kwa kumbukumbu zake anaamini kwamba hakumwachia hata senti moja. Hivyo akawa na mashaka, akawa na maswali mengi ya kuweza kujiuliza. Mke wake Mariam, pesa za kununulia vyakula vizuri kiasi kile amezitoa wapi? Lakini Mariam alimpa jibu moja Ima kwamba pesa alizonunulia chakula amepewa na kaka yake, kwa sababu kaka yake alienda kumtembelea pale nyumbani kwao, akakuta hali ya mazingira haiko vizuri katika upande wa chakula. Hivyo akaamua kumpa pesa Mariam kwa ajili ya kuweza kununua chakula aweze kupika na atumie yeye pamoja na familia yake. Ima anaendelea kutueleza. Ima anasema mke wangu Mariam siku zote huwa ni mnyenyekevu, huwa ananibembeleza, lakini ndani ya siku hizi chache tayari ameshaanza kubadilika. Baada ya ugomvi uliotokea mchana, mimi niliamua kuondoka na kwenda katika mishemishe zangu huko mtaani. Nilijikalisha makusudi hadi mishale ya saa 3 hivi kamili usiku. Nilijua tu kwamba Mariam lazima nipigie simu kwa sababu ni kawaida yake. Mariam hawezi kuvumilia mimi nikawa nje usiku mkubwa. Lazima angenipigia simu au kunitumia ujumbe kunitaka niwahi kurudi mapema. Pamoja na vituko vyote ambavyo nilikuwa namfanyia, lakini alikuwa ananiambia kwamba kama sirudi ni bora nimwambie aweze kufunga mlango mapema, lakini kama anarudi nimwambie narudi saa ngapi ili anisubiri. Lakini nilishangaa sana siku hii hapa ya leo, nimekaa mpaka saa 3 usiku sijaona simu ya Mariam wala message. Nilikuwa naangalia simu mara mbili mbili, lakini sikuona message wala simu ya Mariam kusema kwamba amenitafuta au amenipigia. Nikajua labda simu yangu ina matatizo. Nikazima simu nikawasha tena, huenda mtandao haukuwa vizuri. Lakini hali ilikuwa ni ile ile, sikuona simu ya Mariam. Nilikaa katika moja ya gesti zilizopo hapa mjini Arusha. Nikawa nasubiri simu ya Mariam. Kengele ya hatari ikalia kichwani kwangu. Mariam kwa sasa ni kweli amebadilika. Huyu si Mariam niliyemzoea. Mariam wangu mimi ilikuwa ikifika usiku lazima nipigie, haijalishi nimemfanyia vituko vingapi. Ikabidi tu nikaamua nivunje ukimya. Nikaamua kumpigia Mariam simu ili nijue anaendeleaje, au labda alitaka kunipigia akawa hana salio, nipate tu maelezo yake. Kiukweli ni kwamba sio kwamba simpendi mke wangu, lakini kutokana na ile hali ambayo ilijitokeza miaka michache iliyopita, nilishusha imani kwa mke wangu. Lakini baadaye nikaona ni kama mke wangu alisingiziwa. Hivyo nilikuwa nataka nianze kujirudi mdogo mdogo, nijirudi kidogo kidogo. Unajua sisi wanaume hatupendi kuonyesha madhaifu yetu mapema. Basi nikachukua simu, nikabofya sehemu ambapo jina la Mariam lipo. Nikapiga simu mara ya kwanza, simu iliita we, haikupokelewa. Nikapiga simu mara ya pili, pia simu iliita pia, lakini haikupokelewa. Nikapiga mara ya tatu, simu iliita kisha ikakatwa. Nilikasirika kweli. Nikapiga mara ya nne huko nikiwa na hasira kali. Baada ya kupiga mara ya nne, nikasikia sauti ikipokea tena kwa sauti ya uchovu. Alo, we Mariam, nimepiga simu mara ngapi? Haupokei simu zangu. Upo na nani hapo? Na upo wapi? Mariam kaniambia, hebu jaribu kuwa mstaarabu basi. Waungwana wakipiga simu huanza na salamu kwanza. Umetoka mchana hapa, hujui tumeshindaje. Unapokea kwa maneno ya juu juu. Haya, nilikuwa nimelala, simu zako sikuziona, unasemaje? Nikamwambia Mariam, unasemaje? Unanijibu vipi hivi? Unanijibu kirahisi rahisi? Umesahau kama mimi ni mume wako? Mume? Mume gani Ima unayemzungumzia hapa? Mume ambaye hajui matunzo ya mke wake, mume ambaye haujui mwili wa mke wake karibia miaka 2 saizi. Unaniambia mume? Mume yupi unayemzungumzia Ima? Sasa sikiliza, nilikwambia kati yangu mimi na wewe tutayaona.
Alafu usiniite mke wakati bado hatujafunga ndoa. Mimi na wewe tulikuwa tunaishi tu kwa mapendo, ila kwa kuwa mapendo yameisha, basi kila mtu aendelee kuishi kivyake. Yaani hata sijui hapa nasubiri nini. Yaani nakushangaa sana wewe mwanaume. Mimi nikajua vile ulivyopata wanawake wengine, ungehamia huko, labda saizi ungekuwa unampigia simu mwanamke wako au upo na mwanamke wako, mnajadili namna gani ambavyo mtaendeleza maisha yako. Kumbe bado unaniwaza. Nikamwambia Mariam, acha utani. Nimesubiri simu yako kuanzia saa 1 mpaka saizi saa 4 usiku. Hunipigii kuniuliza kwamba narudi saa ngapi, nimefikaje, nimeshindaje. Huniulizi kama kawaida yako. Umepatwa na nini au ulikuwa unaumwa? Mariam akacheka, kisha akaniambia, Ima, unaishi kimazoea? Eh? Mimi sio yule Mariam wa siku zote. Nilishakwambia kwamba kipindi kile nilikuwa chiriku kwako, lakini sio kwa saizi. Nilikwambia mimi kwa saizi siongei tena na wewe Ima. Wewe fanya kila kitu unachokiona ni sahihi kwako, kwa sababu wewe tayari ni mtu mzima, na unavyoniambia kwamba labda umeshindaje, umefikaje, biashara ilikuwaje, hilo sio jukumu langu. Nafikiri hilo ni jukumu la wanawake zako pamoja na mama yako au wazazi wako. Wao ndo wanapaswa kujua kila kitu kuhusu wewe. Kama wewe umeanza kuniacha miaka yote hii hapa, unakuja na wanawake chumbani kwangu, unalewa, unanipiga, ni nani ambaye amekuja kukulalamikia kwamba unijulie hali? Nilimsikiliza Mariam kisha nikatafakari. Kengele ya hatari ikawa inaendelea kulia kichwani kwangu, ikawa inagonga sana kichwani kwangu. Maneno yale ya Mariam yalionyesha dhahiri kwamba kuna mtu anampa kiburi. Nikamwambia Mariam, kama kuna mwanaume ambaye anakudanganya, amekwambia anakupenda, huyu anakudanganya, hakupendi. Mwanaume ninayekupenda ni mimi hapa, ambaye nimevumilia ujinga wako wote ambao umenifanyia na bado niko na wewe. Kwa hiyo mimi ndio mwanaume sahihi kwako. Mariam akasema, baba utakuwa uoni vizuri. Tayari umeshakuwa mwanaume sahihi kwangu. Wewe uliniambia nimechoka. Wa nini? Hakuna mwanaume ambaye anaweza kunipenda. Hebu yarudie maneno yako basi. Ukiwa unaongea, wewe unajaribu kuweka na akiba ya maneno. Yaani hapa bado, yaani Ima bado, eh? Yaani chakula tu kuona chakula kizuri kimekutoa akili kiasi hicho. Je, ukishuhudia vingine? Nikamwambia wewe usinitanie, nakuja hapo hapo nyumbani ili uniambie vizuri hayo yote unayoyaongea, uje uongelee nikiwa na wewe uso kwa uso. Nikakata simu kisha nikaita bodaboda, nikapanda nikawa naelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani ilikuwa mida kama ya saa 4:50 hivi usiku. Nikawa nimefika nyumbani, nikagonga mlango. Niligonga mlango mara nyingi sana, mlango haukufunguliwa. Hadi kuna wakati nikahisi huenda Mariamu hayupo ndani. Niligonga nikagonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikihesabu dakika nimekaa tangu saa 4:50 mpaka muda huu ulikuwa ni kama mida ya saa 5:20. Ndipo nikasikia miguu ya mtu ikiwa inajivuta kuja mlangoni kwa ajili ya kunifungulia. Baada ya hapo Mariamu akanifungulia mlango, hakutaka kunitazama usoni. Akafungua mlango kinyuma nyuma kisha akageuka akaendelea na safari yake kuelekea chumbani ili akaendelea na usingizi. Hali hii pia ilinishtua sana. Nikamwangalia Mariam. Mariam yeye hakujali, akapitiliza chumbani. Baada hapo nikafunga mlango nikaingia chumbani. Nilipofika chumbani nikakuta Mariam tayari ameshajitupia kitandani, amejifunika shuka gubi gubi. Nikamwita Mariam, akakaa kimya. Nikamwita tena mara ya pili, Mariam, sina kuita. Mariam akaitikia, niambie nakusikia. Nikamuuliza, hivi mimi ni nani kwako? Mariam akanijibu, ni mzazi mwenzangu. Mimi sinaitwa Mama Karen na wewe unaitwa Baba Karen. Aliyetuunganisha ni Karen. Unasemaje kwani? Nikamwambia Mariam, unajua hicho unachokitafuta sidhani kama unaweza kukibeba. Mariam akanijibu, Ima, nimeshabeba vitu vingi sana. Sidhani kama hichi kitakuwa kigeni kwangu. Unataka kusemaje kwa mfano? Nikamwambia Mariam, kumbuka mimi ni mume wako. Haijalishi tumepitia changamoto ngapi, haijalishi nimekufanyia vitu vingapi, mimi ni mwanaume, natakiwa niheshimiwe katika hii nyumba. Mariam akainuka pale kitandani, akaniangalia kisha akacheka na kusema, mwanaume? Mwanaume ambaye hujui thamani ya mwanamke, hebu nipishege huko. Yaani tunashindwa kulala. Yaani mchana kutwa tunashinda na kazi za hapa nyumbani na usiku kuna watu wanakuja kutokea, watu wenye akili zao timamu. Hebu mtuache basi tupumzike. Nikamnasa kofi Mariam. Unasemaje wewe mwanamke? Yaani mimi ni watu wengine? Unanifananisha mimi na nani? Umeshapata mabwana wengine huko nje, si ndio? Nakwambia mimi ndio mume wako, ndio niliyekuweka ndani. Na kama kuna mwanaume ambaye amekudanganya kwamba anakupenda wewe ni mzuri, anakudanganya. Uzuri wako naujua mimi mwenyewe. Nilifoka sana, lakini Mariam tofauti na siku nyingine, ilikuwa nikimpiga analia sana huku akinibembeleza akisema, tafadhali mume wangu Ima, naomba usinipige, nionee huruma, mimi ni mke wako, ukinipiga wewe Utaniharibu, tafadhali Ima. Lakini kwa leo Mariam nimemnasa kofi hili zito. Aliniangalia tu kwa jicho kali, tena la dharau, kisha akatema mate chini, akatoka pale kitandani, akaenda kulala sebuleni. Nilishangaa sana, nilijikuta nimechanganyikiwa. Sijui ni mapenzi, ni wivu au ni nini ambacho kipo kichwani mwangu. Nikaanza kumtafakari Mariam. Mariam tangu niwe naye, tangu nimfahamu, hajawahi kunionyesha dharau kama hizi. Ni mwanamke ambaye alikuwa mnyenyekevu, mwenye adabu, ananipenda. Kila kitu ambacho nilikuwa nikimwambia kwake ilikuwa ni ndio. Kwa nini amebadilika kiasi hichi? Nikasema nitaanza kufanya uchunguzi kuanzia kesho. Inaonekana kuna mtu anampa kiburi. Basi Mariam pale sebuleni alikuwa amelala usingizi wa fofofo. Yaani alilala kama hamna kitu ambacho kimetokea baina yetu mimi na yeye. Nikatoka sebuleni kwa sababu chumbani kila nilikuwa nikilala wapi, hakuna usingizi ambao ulikuwa unakuja. Nikamfuata Mariam pale sebuleni. Nikakuta amejifunika gubi gubi, amelala. Mtoto amelala katika chumba chake. Nikamwangalia sana Mariam, nikamkadiria. Ukweli ni kwamba mke wangu ni mzuri, ni mzuri wa uso, kila kitu kama ambavyo nilisema hapo awali. Lakini ujinga wangu ukanifanya niweze kumchakaza mrembo huyu. Na kama nikiamua kurudisha upendo wangu, Mariam anaweza kurudi kama alivyokuwa awali, na pengine anaweza kuzidi kama alivyokuwa hapo awali. Basi nikamwangalia mke wangu Mariam. Nilitamani kumwomba msamaha kwa yale yote ambayo nimemkosea, lakini nikajiona mimi ni mwanaume, nikavaa kiburi cha kiume kwamba mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kujishusha mbele ya mtoto wa kike. Yeye ndo atatakiwa kuniomba msamaha hata kama hajanikosea, ni lazima ajishushe, yeye ni mwanamke na Mariam ni kawaida yake kujishusha. Basi nikarudi zangu chumbani nikalala. Ilipofika asubuhi, mke wangu Mariam kama kawaida yake akaamka asubuhi. Siku hii aliandaa vitafunio aina ya chapati. Alipika chapati 4 tu, akimaanisha chapati 2 za mtoto wetu ambaye ni Karen na chapati 2 za kwake. Kisha akachemsha chai vikombe 2, ambapo kikombe kimoja cha Karen na kikombe kimoja cha kwake. Mimi nilipoamka nilikuta wenyewe wamekaa mezani wanaendelea kula. Kwa kujifanya nina kiburi, sikutaka kumsalimia Mariam, lakini Karen alinisalimia. Shikamoo baba. Nikamwambia marahaba mwanangu, au jambo? Si jambo. Nikamuuliza umeamkaje? Karen akasema nimeamka salama baba. Nikasema sawa. Nikamwambia Mariam, nisogezee maji ninawe, nataka ninywe chai niwahi kwenye biashara zangu. Mariam akasema chai gani? Nikamuuliza chai uliyopika, kwani humu ndani hamna chai? Mariam akaniangalia kisha akacheka. Akasema Ima bwana, chai gani hiyo? Au siku hizi chai zinakuja kwa Roho Mtakatifu? Haya tuite chai, kaa hapo mezani. Ima anataka kunywa, ana njaa ya asubuhi. Nikamwambia unasemaje Mariam? Akaniambia unapata wapi ujasiri wa kudai chai wakati hujanipa pesa ya matumizi? Hiyo chai inatengenezea nini? Hebu kuwa na akili za kujiongeza. Ujue tayari ni baba wa mtoto mmoja. Mtoto atajifunza nini kutoka kwako? Nikamwambia Mariam nakuheshimu sana, tafadhali heshima ifuate mkondo wake. Mariam akaniambia heshima niliyokupa baba umeshindwa kuitumia, na hiki ndicho unachokistahili. Hili ni tela, subiri picha. Mwanaume, wewe si mwanaume wewe. Una nguvu za kumpiga mwanamke, unasikiliza maneno ya watu, unaniletea wanawake humu ndani. Kwa kuwa mimi moyo wangu ni wa chuma, si wa nyama. Nilikwambia Ima, moyo wangu mimi ni wa nyama, ni wa damu na nyama. Unaumia, unavuja damu pale unapoumizwa. Nililia sana, lakini saizi naona chemchemi ya machozi yangu machoni mwangu imeshaisha. Kwa hiyo siwezi tena kukunyenyekea kama hapo awali. Nikamwangalia Mariam, lakini kwa hasira ikabidi ninyanyuke pale niondoke, kwa sababu Mariam alinionyesha dharau za wazi wazi mbele ya mtoto wangu Karen. Basi moja kwa moja safari yangu haikuwa kwenda kwenye biashara zangu. Moja kwa moja nikaenda nyumbani kwa babangu na mamangu, namaanisha nyumbani kwa wazazi wangu. Nilipofika nyumbani, niliwakuta wazazi wangu wakiendelea na shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani. Baba aliponiona akaniambia, "Oh Ima, karibu." Nikamwambia asante. Akaniambia, "Vipi, natisha, kuna usalama kweli? Mbona asubuhi mapema kiasi hiki? Na sio kawaida yako. Nimezoea ambaye huwa anakuja asubuhi hapa ni Mariam. Huwa anakuja kwa ajili ya kukutolea wewe mashtaka kwamba unamnyanyasa. Vipi na wewe leo yamekukuta yapi?" Nikamwambia baba, bwana, si nimekuja hapa, si ni nyumbani jamani. Nimekuja tu kuwatembelea. Baba akasema sawa, sisi tupo. Nikamwambia ndio baba, lakini mimi nina mazungumzo na wewe. Baba akasema karibu ndani. Basi tulipofika ndani nikamkuta mama naye pia akiwa anaendelea na shughuli zake zingine. Nikamsalimia mama. Mama pia naye akashtuka. Oh Ima, vipi? Salama tu mama, shikamoo. Mama akaitika marahaba.
Unanitisha mwanangu, kuna usalama kweli huko utokako? Nikamwambia mama, ndio kuna usalama. Mama akaniambia, oh sawa, mimi ngoja niendelee huku, kuna kazi naimalizia malizia hapa, niwahi kumaliza, si unajua tena uzee huu, wadogo zako wote wanaenda shuleni saizi. Basi mimi nikaanza kuongea na baba. Baba akasema, Ima, nakusikiliza, maana umenitisha kweli leo mwanangu, shida nini? Nikaanza kwa kumwambia baba, baba, unajua mke wangu Mariam amebadilika sana, na hili nimeligundua wiki 2 zilizopita. Amekuwa ni mwanamke ambaye ananijibu vibaya. Yaani ananijibu ni kana kwamba mimi ni mwanaume wa nje, sio mwanaume wake. Mfano kama jana usiku, nimerudi nagonga mlango hafungui. Amenifungulia muda umeenda kweli. Nafika chumbani namuuliza zipi sababu, akaondoka akaenda kulala sebuleni. Na kikubwa zaidi leo baba ameamka, ameandaa chai, kaandaa chai ya kwake pamoja na mtoto wetu Karen. Mimi hajaniwekea. Baba akaniuliza, wiki 2 zilizopita Mariam aliniambia kwamba bado unaendelea tabia yako ya kutokuacha pesa za matumizi. Je, ndani ya hizi siku chache umeacha pesa za matumizi? Nikamwambia hapana, lakini jana nilikuta amepika vitu vizuri, aliniambia ni kakake amempa. Baba akasema, oh, umeshindwa kuhudumia kwa upuuzi wako na uzembe wako. Umeshindwa kumhudumia mwanamke kwa uzembe wako na upuuzi wako. Sasa subiri wanaume wenzio wakusaidie kumhudumia. Nilishakwambia Ima tangu mwanzo, usifuate maneno ya kuambiwa, fanya uchunguzi. Ulimpata mwanamke mzuri sana. Baba akaendelea kuniambia, kuna siri moja mwanangu ambayo ningependa nikupe. Siri ni kwamba mwanamke akikupenda anaweza kufanya kila kitu kwa ajili yako ili mradi tu asikupoteze. Yuko tayari kudhalilika ili mradi tu awe na wewe. Huwa tunasema kwamba wanawake ni viumbe dhaifu, lakini ukweli ni kwamba wanawake hawapo hivyo. Mwanamke huwa ana roho ya kimalaika kwa yule mtu ambaye anampenda, lakini kwa mtu ambaye anamchukia, kwa mtu aliyemjengea maumivu, kwa mtu aliyefanya moyo wake ukapondeka pondeka, kwa mtu aliyemtoa chozi, mwanamke huyu ambaye mwenye roho ya kimalaika, mwenye roho ya upole, mwenye roho ya huruma, huwa anabadilika na kuwa shetani mwenye roho mbaya, mwenye roho chafu, mnyama mkali wa porini ambaye anaweza kukularua muda wote. Kuna siku nilikwambia kwamba mwanangu, mpende sana mwanamke ambaye ni mwongeaji sana. Pale unapokosea anakwambia, anaongea, kwani umenifanyia hivi? Kwani umeanza hivi? Kwani unaletea wanawake? Kwani umebadilika? Huyo ni mwanamke mzuri kwako, kwa sababu ukikosea unajua moja kwa moja hapa nimekosea na mke wangu ameshatoa lake la moyoni. Lakini ogopa sana mwanamke yule ambaye alikuwa anakupigia kelele kila siku, badilika, fanya hivi, acha hivi, usinifanyie hivi, fanya hivi, sipendi hichi, nataka hichi. Ghafla akakaa kimya, hesabu kwamba haupo tena katika moyo wake. Hivyo mwanangu, sijajua moyo wa Mariam ukoje, lakini kwa maelezo yako inaonekana kabisa Mariam tayari ameshakuchoka. Mariam tayari moyo wake umeshakufa ganzi. Sidhani kama atakupenda kama alivyokuwa anakupenda awali. Mwanamke ambaye ulikuwa unajivunia kwamba hawezi kuishi bila wewe, sasa utaona ataweza kuishi bila wewe. Sijui nikushauri vipi, lakini ndio hivyo, kama mzazi nimeona. Nikamwambia baba, ni kweli hata mimi pia nimeliona hilo, lakini babangu, sitaki kumpoteza Mariam. Nampenda sana Mariam mke wangu. Baba, naomba niombee msamaha kwa Mariam. Mwambie kila kitu nilichokifanya nimekosea. Naogopa kumwomba msamaha peke yangu. Baba, naomba niitie Mariam niombee msamaha. Bado nampenda mke wangu. Baba akasema sawa, ngoja nimpigie. Ndani ya dakika chache baba akachukua simu yake kisha akampigia Mariam. Sauti ya Mariam ikasikika baada ya kupokea simu. Halo baba. Shikamoo baba. Baba akaitika, marahaba mwanangu, hujambo? Mariam akaitika, si jambo baba. Baba akaendelea, mnaendeleaje hapo mwanangu? Mariam akasema, baba, hapa tunaendelea vizuri. Tuko vizuri kabisa. Vipi familia, wewe pamoja na mume wako mnaendelea vizuri kabisa mwanangu? Mariam akasema, yani tunaendelea vizuri kabisa babangu. Yani Ima saizi kabadilika, akawa mume bora na mimi nampenda sana mume wangu. Yani kiufupi baba, tunapendana sana. Yale ya kale yamepita baba. Si umeona hata saizi siji kukusumbua kwamba tumuite Ima afanye nini. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa baba. Baba akamwambia, oh sawa mwanangu. Lakini sasa mwanangu Mariam, nilikuwa na ombi moja kwako. Mariam akajibu, ombi gani hilo baba? Nilikuwa naomba uje mara moja nyumbani maana kuna dharura imejitokeza na wewe ndio ninayekutegemea. Mariam akasema, mbona unanitisha baba? Kuna usalama kweli? Baba akasema, usalama upo, lakini kuna kitu naomba uje unisaidie. Mariam akasema, sawa baba, ngoja nijiandae nije. Baba akasema sawa.
Basi baada ya lisali moja, Mariam akawa amefika nyumbani. Kufika pale nyumbani akanikuta mimi pamoja na wazazi wangu. Mariam alinichangamkia kweli, kana kwamba hamna kitu kilichotokea nyumbani. Oh, Ima mume wangu, umewahi huku nyumbani? Baba leo mbona anatutisha? Mbona ametupigia wote wawili? Nikamwangalia nikamkadiria, huyu mwanamke ananichukuliaje? Yaani nyumbani tumetoka tuna mzozo, afu hapa anajifanya tuko salama kabisa. Basi baba akamkaribisha Mariam ndani kwa ajili ya mazungumzo. Baba akaanza kusema, bila kupoteza muda mwanangu Mariam, samahani sana kwa kutoa nyumbani haraka haraka na kukuita hapa. Najua ulikuwa na majukumu mengine, lakini samahani sana. Mariam akasema, bila samahani baba, nakusikiliza. Baba akaendelea kusema, Mariam, najua siku zote wewe ndio huwa unakuja hapa kwa ajili ya kutaka usuluhisho kati yako wewe na mume wako Ima. Na nimefanya hivyo mara kadhaa na umefanya hivyo pia mara kadhaa. Lakini mtoto wangu alikuwa na kiburi sana. Nafikiri wakati ule alikuwa hajui thamani yako. Ila kwa sasa ameona thamani yako. Amejua kwamba wewe ni mke bora sana katika maisha yake. Amenielekeza kila kitu ambacho kinaendelea baina yenu. Ameniomba nimwombee msamaha kwako. Tafadhali mwanangu, naomba myamalize haya. Muendeleze furaha yenu. Ishini maisha yenu yale ya nyuma, maisha ya furaha na amani na upendo tele. Nimekumbuka sana yale maisha yenu ya kipindi kile. Mariam akamwangalia baba, kisha akaniangalia na mimi. Baadaye akasema, Ima, mbona unawachosha wazazi jamani? Ima, mimi na wewe tuna ugomvi wote ule? Mimi na wewe mbona hatuna ugomvi? Mimi na wewe tunaishi vizuri Ima. Hamna kitu ambacho kinaendelea baina yetu. Mimi nakupenda kama unavyonipenda. Mimi nafikiri usiwachoshe wazazi. Nikamwambia baba, ameanza kunilipizia visasi. Baba, saizi huyu mwanamke ana kiburi. Mariam akajibu, hapana baba, Ima atakuwa tu labda alinielewa vibaya. Mimi siwezi kumfanyia kiburi mume wangu. Baba, unajua fika kama nampenda mume wangu Ima. Ima, tukaendelee tu na maisha yetu. Acha kuwasumbua wazazi. Mimi nimeshakubali kila kitu. Baba akaniangalia kisha akamwangalia Mariam. Akasema, mwanangu, kama ni kweli unayoyasema, basi mkaishi vizuri. Ima na wewe, angalia usimuumize tena mwenzio, usimdharau tena mwenzio, sawa? Nikamwambia sawa baba. Akasema basi mimi yangu ndo hayo. Mariam akasema asante baba, mimi nashukuru kwa ushirikiano wako tangu mwanzo hadi hapa ambapo tumefikia na kuendelea. Kwa hiyo kukiwa na shida babangu, mimi nitakutafuta, hapa ni nyumbani. Baba akasema sawa, haina shida, karibu sana mwanangu. Kisha Mariam akasema baba, naomba niwahi, maana nyumbani nilikuwa nataka kufua, kwa hiyo nimeacha nguo nje. Nikashangaa, kati siku zote mimi huwa ndo nakuwa wa kwanza kumwacha pale Mariam nyumbani, eti leo ana haraka. Nikamwambia Mariam nisubiri tutaenda wote. Akasema usijali mume wangu, wewe nenda tu kwenye biashara ili ukajitafutie riziki, si utatukuta nyumbani, haina shida. Baada hapo Mariam akaaga kisha kaondoka. Naam, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kosa Langu. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Tukutane tena katika mwendelezo wa sehemu ya 4 wa simulizi pendwa inayokwenda kwa jina la Kosa Langu.